Musa Makame, nilikuwa mwanachama wa chama cha wananchi CUF na kwa sasa ni mwanachama wa chama cha ACT Maendeleo. Nimefanya maamuzi kwa sababu ya malengo, na moja ya malengo ni kuona Zanzibar huru, Zanzibar yenye mamlaka yake kamili, na tatu ni kuiona Tanzania inakwenda katika miongozo ya demokrasia na haki kwa kila mwananchi wa Tanzania. Nimefanya maamuzi haya kwa sababu nilipokuwa CUF nilikuwa na kiongozi bora au chama chetu kilikuwa bora kabla ya kuingiliwa na Chama cha Mapinduzi pamoja na mihimili yake. Kwa hivyo, kwa kuwa niko huru, nimejiunga na ACT na kuona mihimili inayoshughulika na sheria katika nchi yetu inayumba. Tukiangalia bunge, wasiokuwa CCM hawana haki.
Huu ni uongozi uliokuwepo hapa uliokuwa jimbo la Malindi wa CUF. Sasa umeshamaliza katika chama cha CUF, sasa hivi tuko katika ACT Wazalendo, na tayari sisi tushaingia ndani ya jahazi, tunamsubiri nahodha tu tuanze safari. ACT Wazalendo, ACT Wazalendo.
Matumaini yangu kwamba kwa kuwa Tanzania na Watanzania kwa ujumla ni waelewa wa demokrasia kwa sasa, matumaini yangu makubwa kwamba kwa siku chache ndogo zinazokuja mabadiliko makubwa ya kidemokrasia ya kiuongozi Tanzania yatafanyika na wananchi watafanya maamuzi.
Ni maamuzi sahihi ambayo wanachama yote tunayaunga mkono, na alipo yeye na sie tupo. Tumepachua Tanga, tumepachika Tanga. Safari ya mapambano ya kisiasa bado inaendelea.
Kwanza tumeyapongeza maamuzi ya chama yaliyotuambia uamuzi wa mahakama tutauheshimu, na tunashukuru aliyekuwa katibu mkuu wa CUF ameuheshimu na sisi tumewaheshimu, na pia tunamunga mkono kauli yake aliyosema pachua Tanga pachika Tanga. Kwa hivyo anapokwenda na sisi tupo.
Kwa kuwa wanachama wa CUF kwa Tanzania nzima wana malengo ya kuona demokrasia inafanya kazi katika Tanzania, basi waunge mkono ACT, na kwa wale ambao wana dhamira njema na dira ya Zanzibar ambao wanaunga mkono kiongozi wetu Maalim Seif Sharif Hamad, basi alipo tupo.
Tanga, safari inaendelea. Alipo tupo.